Asante sana Mchungaji Matoleo Virunga.
Ndiyo, ndiyo.
Ninashukuru sana tena kupanda katika jukwaa la Fuata Biblia Ikuongoze kwa mchana huu wa leo.
Ndiyo.
Kwa wamoja ni mchana, wengine ni jioni na wengine naweza kuwa usiku pia.
Wengine ni jioni. Ndiyo, ndiyo.
Na swali la ndugu ambalo ameliuliza ni swali nzuri sana na linapendezwa lipate jibu. Maana ni kweli nyakati zilizopita watu walisoma sana Biblia kwenye vitabu, na leo sasa watu wanasoma Biblia hata kwenye iPad. Na hizo zinakuwa changamoto sana kwa watu wengine. Wanauliza, je, hata kusoma Biblia kwenye iPad, kwenye tablet na kwenye masimu, ya kwamba hivyo ni vibaya au sio vibaya? Kwa hiyo itabidi tujibu swali hiyo, na nitakuomba msikilizaji uwe makini kutusikiliza ili upate kuelewa, ili upate kuelewa. Kwanza itatubidi tuonyeshe kwanza namna gani ambayo neno la Mungu lilivyoandikwa, namna ambayo neno la Mungu lilivyoandikwa. Alafu ndivyo tuje tuone kama je, ni vibaya kusoma Biblia kwenye iPad, tusome tu kwenye kitabu cha makaratasi, au ni vibaya kusoma Biblia kwenye simu au kwenye tablet. Kwanza lazima tufahamu neno la Mungu jinsi lilivyoandikwa. Kwa hiyo tunakwenda moja kwa moja kwa ajili ya kujibu hiyo, na itusaidie sote pamoja na wasikilizaji. Wakati ambao neno la Mungu lilishuka kwa mitume au kwa manabii na kwa watumishi wa Mungu, zile nyakati za kale hakukuwa makaratasi kama haya makaratasi tulio nayo. Na zile nyakati za kale hakukuwa matablet kama hizi tablet tulizo nazo za makio au za kufinya na vidole. Na nyakati zile pia hakukuwa na masimu kama hizi simu tulizo nazo, hapana. Lakini neno la Mungu lilikuwa linakuja na likawafikia manabii, na wale manabii walikuwa wanaandika, maana nao walikuwa wanajua kuandika. Sasa walikuwa wanaandika kunini? Zaidi sana waliandika kuvitu vifuatavyo, tunataka tuvitaje hapa. Kwanza walikuwa wanaandika kwenye mawe. Yale mawe katika lugha nyingine unaweza kuita tablet ya mawe au ubao wa mawe. Walikuwa wanaandika kwenye mawe, na mara tena lile neno la Mungu walikuwa wanaandika hata kwenye rulo au gombo la ngozi za nyama. Wanachukua ngozi za nyama, wanazitane mzuri, wanazilainisha vizuri kwa sababu zisiharibike, alafu wanaandika kwenye zile ngozi za nyama au ngozi za miti zinazolainishwa vizuri, wanaziandika pale. Na pia kwa nyakati zile hayo maandishi hayakuwa na sura wala hayakuwa na vesi. Hayakuwa na vesi, yalikuwa ni maandishi tu yanaandikwa kama vile jinsi watu wanavyoandika kama barua vile. Huu ni mfano tunakupatia, lakini hakukuwa sura, hakukuwa vesi, hapana. Lakini jinsi dunia ilivyoendelea, hacha kwanza tuone kama Biblia inatuonyesha kuwa zile maneno yalikuwa yanaandikwa kwenye gombo. Naweza kutusomea kwanza kitabu cha Yeremia sura yake ya 36 vesi yake ya 2 ili tusikie kama ilikuwa inaandikwa kwenye gombo au je.
Inaenda kusema hivi, Yeremia sura yake ya 36 na mstari wake wa pili.
Ndio. Ya, kwa Kiswahili kingine ni 36 vesi ya 2.
Na mstari wake wa verse ya pili inasema hivi: Toa gombo la chuo ukaandike ndani yake maneno yote niliyokuambia juu ya Israeli na juu ya Yuda na juu ya mataifa yote, tangu siku ile niliponena nawe, tangu siku za Yosia hata siku hii ya leo.
Ndio, ubarikiwe.
Amen.
Amen. Tunasikia hapo Biblia Mungu anamwambia Yeremia ya kwamba atwae gombo la chuo aandike maneno yote ambayo yeye Mungu amesema naye kwa ajili ya Israeli na kwa ajili ya Yuda na kwa ajili ya mataifa yote. Yaani achukue gombo aandike. Zile gombo zilikuwa ni rulo, kwa lugha nyingine, zilikuwa ni rulo za ngozi za nyama ambazo zilikuwa zinaandikwa eko. Kwa hiyo iliandikwa hivyo kwenye gombo. Unaweza kusoma pia vesi ya 4 ya sura hiyo hiyo.
Inasema hivi: Kisha Yeremia akamwita Baruku mwana wa Neria, naye Baruku akaandika katika gombo la chuo maneno yote ya Bwana yaliyotoka kinywani mwa Yeremia ambayo Bwana amemwambia.
Ndio. Ndio. Amen.
Amen.
Amen. Huyo Baruku pia alikuwa ni mwandishi. Biblia inasema kwamba akaandika maneno yote ambayo Yeremia aliyomwambia. Unaona, yaliyotoka kinywani mwa Bwana. Baruku akayaandika kwenye gombo la chuo. Kwa hiyo maneno yalikuwa yanaandikwa kwenye gombo za vyuo, kwa sababu hakukuwa na makaratasi wakati ule. Teknolojia ya kutengeneza makaratasi haikuwepo. Sasa watu walikuwa na akili na elimu ya kutane ngozi za nyama na kutane ngozi kwenye miti na kuandika pia hata kwenye mawe. Hata kwenye mawe, kama vile unakuta Musa alipewa zile amri 10 zikaandikwa kwenye mawe, kwenye mbao za mawe. Zile mbao za mawe zilikuwa ni kama tablet kwa nyakati zile. Basi soma tena verse ya 6 ili tusikie.
Na verse ya 6 inasema hivi: basi enenda wewe ukasome katika gombo la chuo ambacho imeandikwa ndani yake maneno ya Bwana yaliyotoka kinywani mwangu, ukayasoma katika masikio ya watu ndani ya nyumba ya Bwana siku ya kufunga. Pia utayasoma masikio mwa watu wote wa Yuda watokao katika miji yao. Amen.
Amen. Ya kwamba nenda wewe ukasome katika gombo la chuo. Unakuta tena mtu anakwenda kusoma katika gombo la chuo. Kwa hiyo neno Biblia au Biblia hii ya makaratasi hautalisikia katika Biblia, kwa sababu nyakati zile haikuwepo haya makaratasi, hapana. Lakini utasikia ndani ya maandiko ya kwamba maneno yalikuwa yanaandikwa kwenye gombo za vyuo na yalikuwa yanasomwa kwenye gombo za vyuo. Kwenye gombo za vyuo. Hiyo ndivyo jinsi ilivyokuwa kale. Hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa kale. Unaweza kusoma pia Biblia katika Waebrania sura yake ya 10 na verse yake ya 7. Hiyo sura ya 10 verse ya 7 ni kama vile inanukuu maneno ya kitabu cha Zaburi kitabu cha Zaburi ya 44 verse ya 7. Lakini sisi tunasoma katika Waebrania tu sura ya 10 verse ya 7.
Inasema hivi: ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa. Ndio, nimeandikiwa nifanye mapenzi yako Mungu. Amen.
Amen. Tunasikia Biblia inasema tu ya kwamba mambo yanaandikwa katika gombo la chuo, katika gombo la chuo. Hata ilipofika wakati ambapo Yesu Kristo alipozaliwa, hizo gombo ndizo ambazo zilitumika. Na wakati ambao Yesu alipokuwepo pia hapa duniani, ilikuwa bado ni wakati wa gombo, kwa sababu teknolojia ya kufanya makaratasi ilikuwa bado haijadhihirika, ilikuwa bado haijakuwepo hapa duniani. Acha tusikie kama Yesu naye alisoma katika hiyo gombo la chuo. Kama Yesu naye alisoma katika gombo. Ukisoma katika Luka ile sura yake ya 4 na verse yake ya 17, utasikia jinsi gani Biblia inavyosema. Mchungaji Matoleo atatusomea pia pale.
Inaenda kusema hivi.
Asante, ubarikiwe mchungaji.
Amen, amen.
Amen.
Inaenda kusema hivi. Luka sura yake ya 4 na mstari wake wa 17 inasema hivi: akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu.
Ndio.
Yeah.
Tunasikia Biblia inasema ya kwamba Yesu naye akapewa chuo cha nabii Isaya. Hiyo ilikuwa ni gombo la chuo. Alafu akakifungua. Alipokifungua akatafuta mahali panapoandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho wa Bwana yu juu yangu. Yesu alitafuta mahali hapo. Nakwambia kwamba nyakati hizo katika hizo gombo hakukuwa masura kama hivi tunasoma sura ya 4 verse ya 17, na hakukuwa mavesi hapana, lakini ilikuwa ni gombo likifunguliwa, alafu mtu anatafuta sasa ni wapi atakapopasoma pale kwenye mule ndani ya gombo. Sasa Yesu naye alilifungua hilo gombo, hicho chuo cha nabii Isaya, maana kila nabii maneno yake yalikuwa yanaandikwa kwenye gombo lake au kwenye chuo chake kile, ile rulo yake ndo mnaandikwa yale maneno. Sasa mtu anatafuta maneno gani atakayoyasoma katika yale maneno kwa ajili aseme kwa watu. Na Yesu naye akapewa hicho chuo cha nabii Isaya, akakifungua, akakikunjua. Alipokikunjua akatafuta wapi atakapopasoma. Akasoma mahali panapoandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu, yu juu yangu.
Hakukuwa Biblia ya makaratasi, hakukuwa kitabu cha makaratasi wakati huo. Lakini acha sasa nieleze, wakati ambapo tulikuwa na gombo sisi wanadamu, sasa teknolojia, akili za watu zilikwenda zinaongezeka, zilikwenda zinaongezeka. Zilipokwenda zinaongezeka, ikafikia watu waanze kufanya makaratasi. Ni akili, ni teknolojia ilikuja inaongezeka, watu wakaanza kufanya makaratasi.
Yes.
Msikilizaji, unisikie vizuri, kwa sababu hili jambo pia linasumbua watu sana katika ulimwengu wa leo. Karatasi zilizoanza kufanyika, basi na watu wakawa wana tayari kalamu zile za wino za kuchovya, ambazo hizo kalamu zaidi sana kwa wakati wa kale zilikuwa zinatumikishwa nyoya za wandege, yaani zile nyoya za ndege. Wandege wana manyoya marefu hivi, alafu watu wanachukua ile ndege wanachopeka ile nyoya, ile chongo yake kwenye wino, alafu wanaandikia. Ndizo zilizokuwa kalamu zilizoanza tangu kale kabisa, hizo zinaandika mpaka ikafikia watu kuanza kufanya kalamu zingine za kuchovya, lakini zenye kuwa na chongo kama vile ya chuma. Alafu ikapita hiyo ikakuja kuingia kwenye kalamu za risasi. Nafikiri kalamu za risasi watu wanazifahamu, zile ambazo kwa lugha nyingine inaitwa crayon. Alafu zikapita hizo kalamu zikaja kufikia mpaka sasa kwenye kalamu za nini? Kalamu za wino, nazo zikafikia zenye kuwa na wino ndani kabisa. Zikapita hizo ndizo zikakuja kuingia, watu wakaingia mpaka kwenye mashine za kuandikia. Na ni teknolojia iko inaenda inaendelea pole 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 pole, kidogo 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 kidogo, sio jinsi ilivyoanza mwanzoni. Alafu wakati ilipokuja kufika, watu wanakuwa na makaratasi, wameshatengeneza makaratasi na wana kalamu tayari. Basi ilibidi sasa watu waache kuandika kwenye zile gombo za ngozi za nyama na kuandika kwenye yale mawe na kuandika kwenye zile ngozi za miti. Wakaanza kuandika kwenye makaratasi, kwenye makaratasi, kwenye makaratasi, kwenye makaratasi. Sasa zilipokusanywa sasa zile gombo zote, wakati mabiblia zilianza, gombo zilipokusanywa sasa, ilikuwa sasa ni wakati ambapo watu wanakuwa na makaratasi. Sasa zikaanza kukusanywa zile gombo sasa, na yale maneno yakaanza kuandikwa sasa kwenye makaratasi. Na hata hapo ambapo alianza kuandika, haikuanza kuwa Biblia kama Biblia hivi tunavyoiona tunavyoshika leo. Hapana, hapana. Kilikuwa ni vitu vimoja vikubwa sana vinaandikwa vikubwa ambavyo yani hauwezi weza kuwa unatoka navyo hapo na kwenda navyo Kongo, unatoka navyo Kongo na kwenda mahali fulani. Hapana. Lakini sasa ikafikia wakati ambapo pia ilifika printer nazo zinatengenezwa na mashini za kuandika zinatengenezwa. Ni teknolojia iko inaenda inaendelea, mchungaji, iko inaenda inaendelea hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Nilipokuwa teknolojia inazidi kuendelea hatua kwa hatua, ilifika sasa watu wanaanza kuandika na mashini. Herufi za mashini zinakuwa ndogo kuliko zile zinazoandikwa na mkono. Unaona ule ukubwa wa kitabu kiwe kikubwa sana ukaanza ndio unapungua. Ukaanza ndio unapungua. Mpaka ikafikia watu sasa wanaanza kuandika na nini? Na mashine kwenye zile karatasi sasa. Na wanapoandika na mashini kwenye zile karatasi, na pia wakaanza kuprint. Wanapo print zinatoka karatasi nyingi. Lakini zile za kuandikwa na mkono hazikubidi ziwe nyingi. Ilikuwa kidogo sana, haziwezi kuenea watu wote. Lakini zinapofanywa na printer sasa vitabu vinaanza enda vinaongezeka. Na hii kwa nini sasa iitwe Biblia? Maana lile jina Biblia sisi hatukulisoma humu. Tumesoma humu gombo. Lakini sasa hii inaitwa sasa Biblia tunayoisoma sisi.
Biblia, ndio, ndio, ndio.
Unaona? Biblia ni neno linatokana na asili ya lugha ya Kigiriki, ambalo katika Kigiriki inaitwa biblos au biblioteka.
Biblia.
Unaona? Na hiyo ina maana ya mkusanyiko wa vitabu. Unaona? Mkusanyiko wa vitabu. Ni kama vile kwenye lugha nyingine mnaita biblioteke. Ukienda kwenye biblioteke unakuta kuna vitabu vingi vinapangwa pale. Na kwa sababu mna vitabu vingi mle katika lile jumba, ndio maana inaitwa biblioteke, yani nyumba ya vitabu. Sasa hii inaitwa Biblia, yani biblioteka kwa sababu gani? Kuna kusanyishwa vitabu 66 ndani ya hichi kitabu kimoja. Kwa hiyo inabidi iitwe Biblia. Inabidi iitwe Biblia. Yaani ni mkusanyiko wa vitabu vingi viko ndani 66 ndani ya hichi kitu kimoja. Yaani hii ni kama vile jumba ambalo limekusanyishwa vitabu. Sasa kwa Kigiriki ikaitwa Biblia, yani biblioteka, mkusanyiko wa vitabu.
Vitabu.
Tunaomba mtusikie vizuri wana wa Mungu, mkusanyiko wa vitabu.
Ndio, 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 ndio.
Sasa vikakusanywa, na ndio maana unakuta hii Biblia takatifu tunayoisoma Ina vitabu 66. Ina vitabu 66. Ni vitabu vingi sana. Kwa hiyo ina haki ya kuitwa Biblia katika Kigiriki. Katika Kigiriki ina haki ya kuitwa Biblia. Yaani Biblos au biblioteka.
Biblos.
Au biblioteka. Sasa ikaandikwa hivyo. Na huo wakati iliyoandikwa sasa kwenye hichi kitabu, watu tayari Mungu alikuwa pia ameshawasaidia kwa kurahisisha watu ili watu wawe na uwezo wa kuwa wanasoma kwa haraka na kutafuta sehemu ambazo watazisoma kwa haraka na kwa utaratibu. Watu sasa walikuwa sasa wamekaa chini na wanapanga vizuri, wanatia sura na wanatia mavesi, kwa sababu mtu asihangaike sana, asisambuke sana, atatafuta wapi?
Anatafuta neno.
Kwa sababu zile gombo zote sasa zimeshawekwa mkitu kimoja, zimeshaandikwa mkitu kimoja. Sasa itakuwa vigumu kupata kila fasi kwa haraka. Lakini kwa sababu ametia vesi na sura, sura na vesi, mtu anaweza kuchukua ya kwamba nitafunua kwenye sura fulani na vesi fulani, nitasoma neno fulani ninalotaka kulisoma. Ni hivyo jinsi ilivyokuwa. Sasa ikawa hivyo na ikaendelea hivyo, na watu sasa wakapata Biblia kama hizi sasa zinaanza kuongezeka.
Amen, amen.
Zinaanza kuongezeka.
Amen, amen.
Wakati mwingine Mungu akitusaidia tunaweza kusoma historia ya pia nani aliyeanza kufanya printer ya kwanza na ilianza kuprinti nini na kufanya nini na jinsi gani zilianza kuandikwa. Lakini hapa ni kwa sababu hatuji kufanya somo kwa leo, lakini tunakuja kujibu swali.
Kujibu swali.
Tunakuja kujibu swali. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa. Sasa jinsi teknolojia iko inaenda inaongezeka inaendelea, tumefika mpaka wakati ule kwa ajili ya teknolojia tunakuwa na matablet za kioo, tunakuwa na matelefone, tunakuwa na makompyuta. Sasa hii Biblia sio usamani wake, si kitabu haya makaratasi, lakini usamani wake ni yale maneno yenye kuwa ndani, lile neno la Mungu lenye kuwa ndani ya hichi kitabu, ndiyo usamani wa hichi kitabu.
Neno la Mungu ndani yake. Neno la Mungu ndani yake. Ndiyo, ndiyo.
Ndiyo maana unaitwa Biblia hichi kitabu, kwa sababu ule mkusanyiko wa vile vitabu vya manabii na mitume vyenyewe vinaandikwa neno la Mungu vimewekwa humu.
Ndiyo.
Si karatasi ni karatasi tu kawaida kama karatasi nyingine, lakini hili neno ni kama vile unaweza kutuma barua.
Ndiyo, ndiyo.
Ile barua, ile karatasi yenyewe haina usamani sana, lakini lile neno linaloandikwa mle ndani ya ile barua ndilo lina usamani.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ndilo lina usamani.
Ndiyo.
Sasa yale yale maneno yanayoandikwa ndani ya hichi kitabu ambacho ni Biblia, wakaona kwa kurahisisha kwa sababu ya teknolojia waiweke pia ndani ya tablet na ndani ya telefone na ndani ya simu. Sasa unaweza kutembea tu na tablet yako na vitabu vingi vyote vile 66 unavyo humo ndani ya tablet yako. Yaani hii Biblia yote ambayo ni nzito, ambayo ukinyangua hivi kuna wakati una mizigo mingi itakulemea kubeba. Sasa unakuwa nayo kwenye simu yako ya mfukoni.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Unaweza kuwa na urahisi wa kuisoma mahali popote ulipo.
Mahali popote ulipo.
Kwa hiyo kama Biblia ni yale maneno yanayoandikwa ndani. Kwa hiyo tuna haki pia ya kuisoma ndani ya tablet na kuisoma ndani ya telefone na kuisoma ndani ya kompyuta, maana ni teknolojia iko inaenda inaendelea kwa kuturahisishia. Unaona, tumeanzia kwenye gombo mpaka tunakuja kufika kwenye makaratasi ya kuandikwa na wino kawaida, mpaka tunafika kwenye ya kuandikwa na mashini, mpaka tunakuja kufika kwenye matablet au kwenye masimu. Kwa hiyo sio vibaya kusoma Biblia katika simu, wala sio vibaya kusoma Biblia kwenye tablet wala kwenye iPad au kwenye kompyuta. Ni vizuri sana. Ngoja niseme neno moja, mchungaji.
Karibu.
Unaweza kusema kwa nini tunaziwia watu wasitumie masimu ndani ya kanisa? Ni utaratibu tu. Ni utaratibu kwa sababu watu wengi wanashindwa kutumia simu kama inavyostahili wakiwa kanisani. Kanisani tunakuja kuabudu. Sasa mwingine anadanganya ya kwamba anasoma Biblia kwenye simu yake mle ndani, lakini iko anachati na watu wengine. Unaona, anatoka kwenye uwepo wa kuabudu iko mu vitu vingine. Wengine hawapendi kufunga simu yao, ile sehemu ya kufunga kusiingie vitu vingine.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Unaona, ajikoncentrate tu kusoma Biblia. Sasa utaratibu ukaja kuonekana hapana, kumbe tu tunaambia watu wawe wanazima simu zao wakiingia kanisani. Maana simu kuna wakati inafanya kelele, mtu anaitwa kwa sababu hakufunga ile sehemu, inaitwa inafanya kelele. Na kuna wakati wengine wanakuwa wanachati, wanakuwa wanaangalia picha zingine zisizofaa na wako ndani ya kanisa. Lakini kusoma Biblia kama Biblia ndani ya simu sio vibaya. Wewe unasoma ni Biblia yenye kuwa ndani ya simu, Na ili inakurahisisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Na unaweza kudownload vitabu vingi vya kukusaidia katika imani ndani ya Biblia.
Ndiyo.
Kakitu kadogo na wewe vitu mamia maelfu.
Ndiyo, ndiyo.
Bwana atusaidie sana. Swali ya ndugu ilikuwa nzuri sana.
Ndiyo, ndiyo.
Ni hivyo jinsi tunakuja kuijibu, nafikiri msikilizaji wetu atatusikia vizuri. Sijui kama mchungaji Matoleo ana lingine la kuongezea.
Ndiyo, ndiyo. Tunashukuru kwa kujiunga nasi hapa kwenye kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze. Basi kama umefurahishwa na umependezwa na mafundisho uliyoyasikia kwa wakati huu, unaweza kujiunga nasi hapa kwenye YouTube na utapata kujifunza mengi, na pia kwenye Facebook huwa tunakuwa na zoefu ya kuweka mafundisho kwa Facebook na pia kwenye YouTube. Na tuna podcast zetu. Ukitaka kujifunza mengi, ukiwa una simu ya Apple, ukiwa na simu ya Apple au ya Android, kwenye simu ya Apple kuna app moja inaitwa Podcast. Unaingia pale vile, unavinya, una search Fuata Biblia Ikuongoze, Fuata Biblia Ikuongoze. Na hapa kabisa utapata mafundisho yaliyotolewa. Na hapo utasikia mafundisho kupitia sauti. Utasikia mafundisho kupitia sauti. Huwa ni mafundisho tunajitahidi kuya rekodi kabisa yakiwa na quality nzuri. Yakiwa na quality nzuri. Hapo utasikiliza mafundisho kupitia sauti ukiwa kwenye basi, ukiwa mahali popote, ukiwa kazini, ukiwa na headphone tu, ni lazima utasikia mafundisho uliotolewa hapo. Na pia ukiwa na simu ya Android, wale wenye wana simu ya Android wanaweza kudownload app moja inaitwa Google Podcast, inaitwa Google Podcast. Au ukiingia pale bila kwenye Google Podcast una search Fuata Biblia Ikuongoze, utatupata. Na pia tunapatikana kwenye platform inaitwa Spotify. Hapa kabisa unaweza kaingia pale kwenye Spotify, mahali unapokuwa na zoefu ya kusikiliza podcast, unaingia pale vile una search Fuata Biblia Ikuongoze, Fuata Biblia Ikuongoze, na hapa kabisa utasikia mafundisho kupitia sauti, na naamini utapata kujifunza mengi kabisa. Pia kwenye YouTube unaingia unaandika Fuata Biblia Ikuongoze, unapiga enter. Hapo ni lazima utatupata kabisa, utatupata. Na hapo utajua mengi kabisa. Kuna mengi utajifunza hapa kwenye YouTube. Kuna mengi tumetoa na kuna mengi yako njiani, na Mungu apate kukubariki.